Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kila wiki kutoka hapa Tossy Media Channel. Na kama siku zote upo nami Baraka Tossy, lakini ukiwa naye
Daniel Nyabungi.
Daniel Nyabungi. Na ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba tupo katika somo la 4 ambalo tunaendelea katika mfululizo wa masomo 13 ya mwongozo wa kujifunza Biblia ambao ni wa robo ya tatu ya mwaka na una kichwa kinachosema karibuni pamoja na Kristo. Karibuni pamoja na Kristo. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Bwana Dani, karibu kwa ombi.
Basi nikukaribishe tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pa asili juu mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi wako mko pamoja nasi hadi kutupatia nafasi tena katika siku ya leo. Ni muda mzuri sasa tunaenda kujifunza Biblia kwa njia ya lesoni. Tunakualika ukapate kwa pamoja nasi tunapokuwa tukiendelea na somo hili, lakini pia yule ambaye anatufuatilia kupitia Tossy Media Channel akapate kubarikiwa. Tunaomba tukitumaini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Amina. Asante sana Bwana Dan.
Amina.
Wiki hii fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3 fungu la 18 ambalo linasema kwamba lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Somo la wiki hii linaanza na kisa kizuri sana ambacho kinamhusu Amy Carmichael. Huyu Amy Carmichael alipeleka kundi la watoto kwa mfua dhahabu wa kienyeji huko India, na walipofika kuna mambo kadha wa kadha ambayo walishangaa kuyaona. Kwanza waliona moto wa mkaa ambao unawaka sana, lakini pia katikati ya moto huo kulikuwa na kigae. Kigae kwa wale ambao wameziona zile nyumba za zamani kidogo, lakini kuna nyumba hata sasa zingine zinaezekwa kwa vigae. Sasa kuna mfano wa hicho kigae kimojawapo tu, kilikuwa katikati yake kimewekwa chumvi, lakini pia kuna ukwaju, lakini pia kuna chumvi, ukwaju, vumbi la tofali, lakini pia kulikuwa na dhahabu.
alafu na vumbi,
Katika mchanganyiko huo ukiwa katika kigae lakini ndani ya moto, moto uliwaka kuviteketeza hivyo vingine vyote. Lakini baadaye kabisa huyu msafisha dhahabu au mfua dhahabu alikuwa akikitoa hicho kigae na kukiweka pembeni, lakini anapokiweka pembeni kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yametokea hapo, kwamba hivyo vitu vingine vimeteketea, lakini dhahabu inakuwa safi sana. Lakini pale anapogundua kwamba dhahabu haijawa safi sana, basi alikuwa anachukua vitu vingine kama chumvi nyingine, ukwaju mwingine, chumvi nyingine na vumbi la tofali lingine. Lakini pia katikati yake anaiweka tena hiyo dhahabu, anairudisha tena kwenye moto, anachochea moto mkubwa zaidi kuliko ule wa mwanzo kuhakikisha kwamba hii dhahabu inatoka ikiwa safi. Wale wanafunzi waliokuwa na Amy Carmichael walimuuliza huyu mfua dhahabu kwamba utajueje kwamba dhahabu imetakaswa au dhahabu imetakata au dhahabu iko safi kabisa? Huyu mfua dhahabu aliwajibu kwa kusema, Nitagundua kwamba dhahabu imetakaswa mpaka pale ambapo nitaona sura yangu inaonekana katika dhahabu. Na vivyo hivyo sisi kama Wakristo, Mungu anahitaji kututakasa kama dhahabu inavyofanyika, na kuhakikisha kwamba tumetakaswa ni pale ambapo ataona sura yake inadhihirishwa katika maisha yetu.
Amen.
Hilo ni lengo la kustaajabisha sana.
Kwa kweli.
Hivyo Mungu anatupitisha katika njia mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasafishwa kabisa, tunatoka tukiwa safi na sura yake inadhihirishwa katika maisha yetu.
Kwa mara nyingine Mr. Tossy asipoiona sura yake ndani yetu anaturudisha tena.
Na anaturudisha tena, na kwa namna hiyo anatupitisha katika moto ulio mkubwa zaidi kuliko ule wa kwanza, kwa sababu ule wa kwanza haujatosha kutusafisha tufanane naye.
Naam. Naam.
Basi atatupitisha katika moto mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunatoka tukiwa tumeiakisi taswira ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Katika wiki hii tutapitia mada kadha wa kadha ambazo tutakuwa tukizitazama, na hizo mada ni kama kwa sura yake, lakini pia imani katikati ya moto utakasao, lakini pia kuna mada nyingine inayosema maneno ya mwisho ya Yesu, lakini pia tutaona pia walio na hekima, na mwisho tutaona tabia na jamii, tabia na jamii. Lakini kaa tayari kusikiliza na hakika utabarikiwa kwa sura yake.
Amen. Amen.
Kwa sura yake. Hiyo ni mada ya kwanza na ambayo tunaenda kuisikia kutoka kwa Bwana Nyabungi. Bwana Nyabungi, tueleze kuhusu kwa sura yake.
Now, kama somo ambavyo linasema kuona uso wa mfua dhahabu, bila shaka tumeshakwisha kusikia utangulizi vizuri. Na katika mada hii ya kwa sura yake, tushirikiane kusoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 29.
Warumi 8 fungu la 29.
29.
Warumi 8 fungu la
29.
29. Neno la Mungu linasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Asante sana. Tunafahamu kabla ya dhambi kuingia, Mungu alituumba kwa mfano wake. Lakini dhambi ilivyokuja tuliharibiwa, tukapoteza mfano wa Kristo.
Na tukapoteza mfano wake.
Kwa hiyo kupotea kwa uhalisia wa mfano wa Kristo, Mungu alianzisha jitihada za kuweza kuturudisha tena katika hali ya awali ili tuweze kufanana naye. Kwa hivyo alimtuma mwanawe Yesu Kristo na Roho Mtakatifu alikuja. Kwa kila ambaye anayasalimisha maisha yake kwa Roho Mtakatifu anampokea Mungu. Kwa hivyo anakuwa tayari kurudishwa au kubadilishwa tena kutoka huu utu wa dhambi ambayo imetuharibu na kurudishwa tena katika hali ya awali kama Kristo ambavyo anataka. Tabia ya Yesu idhihirike ndani ya mioyo yetu ili Mungu akituangalia aone sura yake ndani yetu.
Ya mioyo yetu. Sasa. Lakini Bwana Nyabungi, wakati mwingine mtu anaweza akajiuliza kwamba nitajuaje kwa hakika kwamba nimeumbwa kwa sura ya Mungu?
Nitajuaje kwa hakika kwamba nimeumbwa kwa sura ya Mungu? Najua kwamba neno la Mungu lina nguvu na tunaamini. Katika Biblia kuna mstari unasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake. Kwa sura yake.
Yake.
Kwa hivyo kama tunaamini neno lina nguvu, hapo nitafahamu, na kwa sababu ninaliamini neno, hiyo inanidhihirishia kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Okay. Lakini pia kuna mada nyingine inasema imani katika moto utakasao.
Imani katikati ya moto utakasao. Imani katika ukiwa katikati ya moto unaotakasa ni ngumu sana.
Na
Chukulia mfano kwamba nyumba yako inaungua na hakuna mtu wa kukuokoa pale. Je, unaweza ukawa na imani kwamba kuna mtu atakuja kukuokoa? Tuchukulie mfano mwingine zaidi kwamba si nyumba tu, ni nyumba ya ghorofa na upo katika ghorofa ya juu kabisa na uko peke yako na moto umeanza kuwaka kwa nguvu sana. Je, unaweza ukawa na imani kwamba kuna mtu anaweza akakuokoa? Hiyo ndiyo mada ya pili ambayo leo tunaenda kuitazama, imani katikati ya moto utakasao. Karibu Bwana Dani.
asante sana. Imani katikati ya moto utakasao. Katika Biblia kuna mifano mingi sana ya watu ambao wamepitia katika, kama mada inavyosema. Mfano mmojawapo ni Ayubu. Tunajua mambo aliyoyapitia. Alipitia magonjwa, mali yake yote iliisha. Alijaribiwa, walikufa, kila kitu.
Watoto wake wote
Kwao kujikuta katika mambo kama hayo, imani yake ilikuwa katikati ya moto ambao unatakasa. Lakini jambo ambalo linatia moyo na ambalo linafurahisha, pamoja na huo moto, imani ya Ayubu haikutetereka. Aliendelea kusimama thabiti. Alijua kwamba wakati ujao akiendelea kumshikilia Mungu, alifahamu umuhimu wake. Alifahamu umuhimu wa kumshikilia Mungu hata wakati wa majaribu aliyokuwa anapitia.
na mateso.
Kwa katika moto utakasao, imani zetu zisitetereke, ziendelee kusimama thabiti, kwa sababu tunajua faida ya wakati ujao. Na kuwekwa katika moto utakasao, Mungu anatuweka, anahitaji kutusafisha.
Okay.
Kwa lengo lake ni kutusafisha tufae kama dhahabu. Kama kuna utaji wowote, kumbuka katika fungu la utalii tumesoma kitu utaje, utaji, kitu fulani kinachozuia Yesu asionekane katika tabia zetu.
Aha, kumbe kwa faida ya mpenzi mtazamaji, utaji ni nini?
Utaji yani kitu ambacho kinafunika ili usione kitu kingine.
Ni kitu. Oh. Kwa ndugu mpenzi mtazamaji, je, ni utaji gani ambao unakuzuia? Bwana Dani, unaogopa moto?
Moto kwa kweli naogopa.
Unaogopa sana. Sasa okay, moto wa kawaida.
Moto kwa kawaida.
Hebu tuje kwenye moto wa majaribu. Kwa sasa unaogopa moto?
Namuomba Mungu nisiogope.
Lakini kuna namna fulani ya ubinadamu wa kuogopa moto. Basi tumwombe Mungu atuokoe. Labda Bwana Dani, tumeona hapa sasa katika lesoni hii sana tunaangalia kwamba namna ya watu wanavyoweza kutakaswa kwa kupitia majaribu. Je, kuna namna gani nyingine ambayo mtu anaweza akatakaswa ukiachana na namna ambayo majaribu yanaweza kumtakasa mtu?
Namna ambayo mtu anaweza akatakaswa ukiachana na utakaso wa moto,
Kwa uzoefu wako.
inaweza ikawa ni kuomba, kusoma neno la Mungu. Au unaweza ukafanya vitu hivyo ukatakaswa pia.
Okay. Asante. Lakini pia kuna maneno ya mwisho ya Yesu. Maneno ya mwisho wa Yesu. Karibu Bwana Dani.
Maneno ya Yesu ya mwisho, maneno ya mwisho ya Yesu.
Ya Yesu.
Yesu alipokaribia kufa, wakati wa Pasaka akiwa na wanafunzi wake, alikuwa akiwafundisha wanafunzi wao kwa mifano, na alitumia mifano miwili. Mfano wa kwanza ulikuwa ni wa wanawali 10 na mfano mwingine wa mbuzi na kondoo. Alikuwa anatumia hiyo mifano ili kudhihirisha au kutuelekeza namna ambavyo tunapaswa kuishi tukiwa katika hii dunia.
Kweli.
Kwa mfano, alipotumia mfano wa wanawali 10, alikuwa anamaanisha kwamba wale watano walikuwa wapumbavu, wale wengine watano walikuwa werevu na walikuwa na mafuta.
Walikuwa welevu sasa.
Na yale mafuta yalikuwa yanawakilisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Naona? Kwa hiyo Katika kipindi hiki cha mwisho tunahitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika hatua za utakaso, kusafishwa na kuwa kama dhahabu ambayo Mungu anahitaji tuifikie. Anahitaji tuwepo na Roho Mtakatifu. Lakini pia tunafahamu kwamba Mungu atakapokuja atakuja kutenga makundi mawili kati ya waovu pamoja na wema, au mbuzi pamoja na kondoo. Kwa hivyo kwa nini anatumia huu mfano? Ametumia mnyama kondoo, tunafahamu sifa zake, sifa za mnyama kondoo alivyo. Kwa anahitaji na sifa zetu ziwe kama za huyo mnyama kondoo, kwa sababu hata tabia ya Kristo tunajua alikuwa anaitwa mwana kondoo. Kwa hiyo alikuwa na zile tabia za kondoo. Kondoo tunamuona akiwa na tabia nyingi sana. Kwanza anakuwa ni mpole, nyenyekevu na sifa nyingine. Naona. Kwa hivyo katika dunia hii, ili tuwe safi, tunahitaji kuchagua kuwa kama wana wale ambao walikuwa na busara kwenye mfano wa wanawali 10, lakini pia tuchague kuwa katika kundi la kondoo.
Sasa Bwana Dani, katika hili somo nimeona kuna kitu ambacho mwandishi amekiongezea hapa. Anasema kwamba imekuwa ikinenwa kwamba tabia ya mtu ni ile inayodhihirishwa pale anapokuwa gizani. Yaani hata wewe mwenyewe ukiwa gizani, yaani katika hakuna mtu anakuona, hapo ndipo ambapo tabia yako ya kweli inadhihirishwa.
Inadhihirishwa
Unajua watu wakiwa wanaonekana wako mbele za watu, wanajaribu sana kuyabadilisha namna mawazo ya watu yasiamini kile ambacho si sahihi juu yao, lakini kwa kweli wanapokuwa gizani, tabia ya mtu ndiyo huwa inadhihirika.
tabia halisi.
Sasa tabia halisi, labda nipende kukuambia na kukusii ndugu mpenzi mtazamaji, je, hiyo tabia yako unapokuwa gizani, ukijaribu kujifikiria, unaona kwamba inampendeza Mungu? Na kama haimpendezi, je, unatamani kufanya mabadiliko? Kama unahitaji kufanya mabadiliko, basi amua leo kufanya, na Mungu atakutendea katika maisha yako kuhakikisha kwamba badiliko linaonekana.
Amen.
Walio na hekima. Walio na hekima ni mada nyingine ambayo tunaenda kuizungumza katika siku hii ya leo. Walio na hekima wana tabia gani?
Naam.
Wakoje? Jana katika mada nyingine hiyo iliyopita tumetazama na kugundua kwamba watu walio na hekima, watu walio wema, basi huwa wanakuwa na tabia fulani fulani na hasa ambazo Yesu anazipenda.
Naam.
Je, walio na hekima, hii mada inatuambia nini? Karibu Bwana Dani.
Walio na hekima. Hasa hasa hii inalenga kwa wale ambao watakutwa na ujio wa Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Walio na hekima.
Na hekima.
Katika kipindi cha Daniel, Nabii Danieli, ukisoma Danieli 12 mstari wa kwanza hadi wa 10, Danieli aliambiwa kwamba kabla ya kurejea Yesu kutakuwa na wakati wa taabu sana ambao mfano wake haujawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia.
Okay. Haujawahi kuwepo ya dunia.
Lakini pia kuna fungu fulani linasema kwamba mwenye hekima na ayafahamu haya maneno ambayo Roho ayambia makanisa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo pengine huu ufahamu unatakiwa wakati wa mwisho walio na hekima, yani hekima inahitajika kufahamu kila ambacho kitakuwa kinaendelea wakati wa mwisho. Tunafahamu wakati wa mwisho, wakati tunasubiri ujio wa Yesu ambao watakutwa wapo hai, kutakuwepo na viashiria vingi, kutakuwepo na vita, kutakuwepo na mateso, mengine tumeshaanza kuyashuhudia na vitu vingi. Kwa hivyo ukiwa na heshima na hekima kumradhi, inapaswa kuyafahamu hayo mambo. Ufahamu unatakiwa uwepo ili kuelewa kipi ambacho kinaendelea kabla ya ujio wa Yesu.
Yeah. Bwana Dani, ukisoma katika kitabu cha Mithali 1 fungu la 7, Kitabu cha Mithali 1 fungu la 7.
Ndio.
Kitabu cha Mithali 1 fungu la 7, neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Watu wa dunia hii wanaamini kwamba yule mwenye hekima ni yule mwenye ujuzi mkubwa sana wa elimu dunia. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba hekima, chanzo cha maarifa, ni kumcha Bwana. Na hekima inayoongelewa katika muktadha wa fungu hili, basi kumfahamu Bwana na kumcha yeye, hiyo ndiyo hekima ambayo inazungumziwa hapa. Lakini hatuishii hapo zaidi. Walio na hekima, watu ambao Bwana Dani amewaeleza hapa, watu ambao Daniel ametueleza hapa kwamba wale wenye hekima ndio watakaofahamu maneno ambayo Mungu anayaambia makanisa, lakini ndio watakaofahamu kwamba dunia imefika mwisho pia. Hao ndio walio na hekima, na hawa ndio wale ambao wanazungumziwa kwamba ni lazima watakuwa wamepitia katika mchakato wa kusafishwa na kutakasa. Hawa ndio wenye hekima. Je, unatamani kuwa na wewe miongoni mwa hawa watu wenye hekima? Kama ndiyo nia yako, basi anza leo, mwombe Mungu akupitishe katika mchakato wa kukutakasa, utoke ukiwa umesimama imara, utoke ukiwa unaiakisi sura yake Mungu.
Amen.
Tabia na jamii, hiyo ni mada nyingine ambayo tunaenda kuizungumzia. Tabia na jamii. Bwana Dani, karibu.
Naam. Katika hii mada tabia na jamii, tunajua kwamba tunaishi katika jamii, na hivyo tabia zetu katika jamii ambazo tunaishi zinatakiwa zimwakisi Kristo. Tabia ya Kristo tunafahamu ni umoja, nasi tunapokuwa tukiwa katika jamii tunahitaji kutenda kwa umoja katika ushirika pamoja na wengine, na wengine wepi ambao wanatuzunguka katika jamii tunayoishi. Kwa hivyo Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu, katika jamii kwa wengine. Hata wengine wanapokuwa wanatuona tunapokuwa tukiishi katika jamii, wamuone kweli kuna Yesu Kristo, wamuone Yesu Kristo katika maisha yetu ya jamii tunayoishi.
Sawa. Asante sana Bwana Dani.
Amen.
Katika hiki kipengele cha tabia na jamii kuna kitu ambacho mwandishi hapa amekiongezea, naye anasema ni rahisi kuwa mwema wakati upo peke yako au ukiwa na watu usiowafahamu, lakini ni vigumu zaidi kuwa mwema kwa watu ambao ama unawafahamu sana au usiowapenda. Anasema hili linamaanisha kwamba wakati bado tunawaonesha watu hawa neema na utu wema, tunatoa ushahidi usiodhihirika wa ukweli kuhusu Mungu. Ni kweli kabisa. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaona unapokuwa na watu ambao unawafahamu sana, ni vigumu sana kuwa mwema. Lakini unapokuwa na watu ambao hauwafahamu au labda ni wa hadhi fulani, basi unajifanya mwema ili uweze kuonesha kwamba wewe ni mzuri, lakini sivyo ambavyo Biblia inatuambia. Biblia inatueleza kwamba yatupasa tusiwe hivyo, yatupasa tudhihirishe tabia ya Kristo, tuakisi tabia ya Kristo kama yeye alivyoishi hapa duniani. Naam.
Lakini hapo pia cha kuongezea kwenye tabia na jamii, unaweza ukajikuta katika jamii fulani uko Mkristo wewe peke yako.
Sasa.
Kwa mfano tuongelee labda upo Somalia, naona, afu ukajikuta uko Mkristo peke yako, na tunafahamu sheria za hiyo nchi ya Somalia, naona.
Naam.
Pengine kuna jamii zinakataza Ukristo, Ukristo unapigwa vita. Sasa unapojikuta uko peke yako, utasimama?
Watu wengine huwa wanajificha. Hata katika shule, mtu akienda shule ambazo yuko mbali na nyumbani, ambazo hakuna watu wa dini yake, tuchukulie mfano wa Adventista wa Sabato hawapo, labda yupo yeye mwenyewe, wengi sana hurudi nyuma na kupoteza imani yao.
Anaacha tabia ya Kikristo,
Anaacha, badala ya kuwafanya watu wengine wamfahamu Kristo na wakubali kuungana naye, basi yeye anapotea na anawapoteza zaidi.
anakuwa mrija wa kuwapoteza wengine.
Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utadaiwa siku Yesu akirudi. Na tunaelekea mwisho ya somo letu siku hii ya leo.
Amen.
Nikukaribishe Bwana Dani, sijui una nini cha kumwambia mpenzi mtazamaji tunapoenda kufunga.
Cha kumwambia ndugu mpenzi mtazamaji, unapokuwa katika hali yoyote ile, usimwache Yesu.
Naam. Amen.
Unapokuwa katika majaribu, unapopitishwa katika wakati mgumu kiasi gani, haipaswi kumwacha Kristo.
Amen.
Ng'ang'anie, simama imara thabiti, imani yako ipate kufanana na imani ya Kristo.
Asante sana Bwana Dani. Lakini katika kitabu cha Elimu ya Kweli, kwa Kiingereza kinaitwa Education, kilichoandikwa na Ellen G. White, ukurasa wa 225, kuna maneno machache ambayo nitayasoma na tutakuwa tukielekea mwisho kabisa. Haya yanasema, ujenzi wa tabia ndiyo kazi muhimu zaidi waliokabidhiwa wanadamu, na kamwe ujifunzaji wake haujawahi kuwa muhimu sana kama sasa. Kamwe hakijawahi kuwepo kizazi kinachotakiwa kukabiliana na masuala ya maana sana kama hiki. Kamwe vijana wa kike na wa kiume hawajawahi kukabiliwa na hatari kubwa kama inayowakabili leo. Amua sasa kubadilisha tabia yako.
Amen.
Mwombe Mungu akupitishe katika mchakato wa kukutakasa na kukufanya uwe mpya, kwani hiki sicho kipindi cha kucheza cheza. Ni kipindi ambacho tunaambiwa yatupasa tuidhihirishe tabia yetu kama inampendeza Mungu, kama inaakisi tabia ya Mungu. Na tunavyoenda kumaliza, basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujifunza lesoni na kujihudhurisha mbele zako. Tunaomba haya yote tuliyojifunza basi yaweze yakatubadilisha maisha yetu, nasi tuweze tukajiandaa kukulaki wewe ujapo mara ya pili. Tupitishe katika mchakato wa kututakasa, tutoke tukiwa tumesimama. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Basi Mungu akubariki sana ndugu mpenzi mtazamaji, lakini usisahau ku like, ku comment na ku subscribe, lakini pia ku share ili watu wengine waendelee kubarikiwa na mbaraka huu wa somo hili. Basi mpaka wakati mwingine, bye.
Amen.